Hello, karibuni DB Tech, tunawaletea mfumo mwingine wa matokeo wa updating 2024. Ina load kwa mara ya kwanza kama tunavyoiona, then itafunguka login form kama tunavyoiona hapa, ambayo itakuhitaji uingize your username and password. Kama ni kwa mara ya kwanza utasign up hapa kwa kubonyeza sign up, then utaingiza your credential na unaweza ukaselect your type, developer, admin or user. Then uta sign up hapa, then uta close. After there itakwambia successful, then utaingiza credential. Kama mimi hapa naingiza credential zangu hapa, then una hili jicho hapa, unaweza ukaangalia password ambayo utakuwa umeiweka ukilogin. Kama ni wrong password itakwambia wrong password, try again, then utaweza kuingiza tena. Kama mimi nimeingiza sahihi, then itafunguka dashboard ambayo kama tunavyoiona hapa. Hiyo ndo dashboard. Ina hizi taarifa kwamba hapa all student, let's say hapa wako 60, female 35 and male 25. Kama tunavyoona form 1 hakuna, form 2 hakuna, form 4 and then form 3 hakuna, form 4 wako 60. Tuna hizi menu hii, hizi hapa ni nafsi ambayo kwa hii uta log out au utatoka nje ya mfumo kwa kulog out. Kwa mfano hapa you want to close, sema no. Ukisema yes then na hii x, then in the same case do you want to close the application? Ukisema yes then itafunga, ukisema no basi utakuwa una continue. Hii hapa menu itakusaidia ku hide hizi menu au kuna hide. Kwa mfano hapa zimekuwa hided, then unaweza uka hide, unhide, then zikaonekana. Hii menu tutaona kama utakuwa kwenye page nyingine unahitaji kurudi kwenye page ya awali, then utabonyeza hii menu imeandikwa menu. Tuna hizi navs ambazo tunaona tuna registration, enter marks, tutaona moja baada ya nyingine. Karibu tuangalie mfumo mpya, karibu DB Tech. Ni rahisi na tuangalie. Kwa mfano hapa kwenye registration kuna student, subject na user. Mfano ukisema student utasajili ni darasa gani unataka usajili majina, let's say form 4, then watafunguka wanafunzi wote wa form 4. Ukisema labda student form 1, then watafunguka. Kwa mfano form 1 hakuna mwanafunzi wa form 1. Ukisema form 4 ambao wapo, then watafunguka. Hapa ndo wanafunzi wote wa form 4 ambao tunakuwa tumewakuwa tayari registered. Hapa add student unaweza ukaongeza student hapa, ukaongeza another student hapa kwa kumpa details zake na kuweka picha hapa. Hata hawa wengine unaweza uka edit hapa, let's say huyu kama huyu tayari ana picha. Yes, tuangalie mfano huyu, huyu Diana hana picha, unaweza uka add picha kwa kubonyeza hapa palipoandikwa choose a photo, then utasema add, itakupeleka moja kwa moja kwenye storage ya kompyuta yako, then utabonyeza hapo ambapo ni popote ulipoziweka. Kwa mfano mimi hapo naweza nikatafuta nimeziweka wapi, sample, yes, picha, yes, tuangalie hapa, then naweza nikachagua hata hiyo au hata hiyo, then nikaipandisha okay, then tunaona, then uta save, then una close. Ukija hata saizi tutaona picha tayari. Hata huyu ana picha tayari, hana picha huyu unaweza ukaadi picha, huyu tayari anayo picha. Kwa hiyo kwa namna hiyo ndio unaweza uka add picha au uka edit information au uka delete. Hii button hapa ni ya kudelete mwanafunzi kama labda amehama au whatever, ulisajili vibaya unataka mfute, unaweza ukafuta hapo. Hapa tunaona tunasajili mwanafunzi moja moja. Tutaona sehemu ya kupandisha Excel kama tayari umeshaandaa majina unataka kupandisha kwenye mfumo, napo tutapaona. Lakini hapa tunaweza tuka export, tuka ya download ya majina kwa Excel. Kwa mfano ukibonyeza hapa then unaweza labda tuweke kwenye desktop hapa, then uta okay, ilikuwa the same, basi tutaona inafunguka majina ambayo ya form 4 kama tunavyoona, hawa ni class form 4 stream A, na majina kama tunavyoona haya hapa yako 60 kama tulivyoyaona. Yes, kwa kuregister student ndo kwa namna hiyo, lakini hapa subject hapa ndo utasajili majina ya masomo au utasajili masomo kama Tunavyoyaona hapa kwa kuongeza, lakini hapo unaweza ukasema umesajili ni tarehe labda tarehe ngapi, let's say labda leo amesajili by nani, labda Heri. Yes, kama utakuja ku update, umeupdate sio lazima, ila unaweza ukaweka kama kumbukumbu, sio lazima, lakini unaweza ukaziweka kama kumbukumbu. The same case tabia au mienendo unaweza ukaziedit hapa. Hizi tumeweka kama sample, unaweza ukaziedit hapa na yenyewe ukafanya the case kama tumevyoona hapa. User itakurudisha kule mwanzoni ambapo tulianza, ambapo tuli sign up, ambapo unaweza ukamsajili user mwingine wa mfumo. Tukija hapa kwenye marks, yes, tukija hapa kwenye marks hapa, kama uko hapo unataka urudi kwenye dashboard sasa, ndio utabonyeza hii menu, basi itakurudisha mwanzoni hapa. Then ukija hapa kwenye marks unaweza ukaenter marks kwa term 1 au term 2 au term or other exams like Moko. Hii bado iko inactive, haiko active. Naomba nirudi hapa kwenye registration hapa student, kuna kitu nilisahau kukieleza hapa. Hizi tick na uncheck hizi. Haya ni masomo ambayo kwa yale option subject, kwa mfano physics, chemistry, Bible knowledge, EDK na mengine, unaweza ukawapa wanafunzi ambao wanasoma. Let's say huyu anasoma labda physics na chemistry, huyu labda hasomi. Kwa kucheki hivi utaweza kwenda ku enter marks kwa kupata wanafunzi hawa tu ambao wanafanya haya masomo, wengine huwezi ukawaona. Kwa hiyo tukienda kwenye enter marks tutawaona hawa tu wanaosoma haya masomo, labda physics na chemistry na mengine ambayo ni ya option na mengine ambayo ni masomo ya option. Yes, tuje kwenye entering marks, tutabonyeza menu, then tutakuja entering marks hapa au hapa entering marks kuna term 1 na term 2. Ukibonyeza term 1 itasema una enter marks class gani, labda form 4. Then uta okay, itafunguka kama tunavyoiona hapa. Ku enter marks hapa ni very simple ukilinganisha na Excel ambayo labda let's say tumezoea. Kwanza utachagua ni hapa kwamba ni unataka enter marks term 1 au ni term au mid term au tests. Let's say mimi nataka nibonyeze ya term, yani unaweza ka refresh somo gani hapa, labda civics. Watashuka wanafunzi wanaosoma civics kwa masomo ambayo ni ya general sio opt, utaona wanafunzi wote kama hapa tunaona wanafunzi wote 60. Then utaanza ku entering marks kadri unavyowaona. Mfano labda physics ambao ni opt, tunaona tu wale wale wanafunzi ambao wanasoma physics, wengine ambao wasome labda chemistry tunaona wale wale ambao wanaosoma. Lakini kwa mfano EDK hatuna mwanafunzi ambaye anasoma EDK kwa sababu kule hatukumpiga tiki mwanafunzi yoyote. Let's say tuseme mid term, then unaweza ka refresh, then utaona yes wanafunguka, na hapa entering marks yake tunaona iko very simple, iko very simple kabisa. Ukilabda tuseme math, watafunguka wanafunzi wa hii term ya math ambao unaweza kwa mfano hapo ni A, labda huyu tumpe ya 41, tunaona inabadilika inakuwa D. Hii ilikuwa ni 60 na ngapi? 63, tumpe 65. Tutaona inakuja B. Kwa hizi grade labda hii ni 74, tuweke 75. Tutaona inakuja A. Kwa hizi grade zitakuja automatic kwa kadri ambavyo una entering marks. Na yenyewe ni rahisi, tunaona ni just ni enter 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 enter. Wanafunzi wakikamilika unachagua somo lingine, mfano kama haya ambayo sio opt, tunaona ukimaliza, na hapa itakuja somo ambalo utakuwa umekuwa selective, tunaona. Kwa ni just a simple way just ya kuenter marks. Na hapo unaweza ukimaliza kuenter marks unaweza uka export data, uka download data zote ambayo masomo yote ambayo umeyaenter kwenye Excel kama utahitaji hizo raw score kwa kubonyeza hapa, then unaweza uka okay, then tutaona itafunguka darasa gani, form 4. Yeah, inafunguka hiyo tayari form 4 hii hapa, na tunaona a lot of marks ambazo tulikuwa tunazienter hizi hapa, masomo yote ambayo imekuwa tayari generalized. Kwa hiyo unaweza ukazitumia kama tunaziona hapa. Then unaweza pia ukafanyaje ukazidownload kwa somo moja moja, export in subject. Kwa mfano hapa ni biology, tunaweza tukadownload alama hizi za biology tu kwa kuexport hapa, then kwenye Excel, then utaweza okay, yeah, labda ni form 4, alama za form 4. Yes, tunaona imefunguka na huku tuone, naona hii bado haija Haijawa ready, lakini majina yame nani, tutaweza kuja kuiona. Let's say labda to change to refresh, ni just a refreshing. Ki refresh inapo ikaonekana vizuri, basi unaweza uka download na ikaonekana. Hiyo haina shida na ipo. Kwa hiyo interim marks ndio iko the same kama hivyo tulivyoona. Tukija setting, unaweza uka setting kwa exams, ambapo hapa kwenye exam kwenye setting unaweza ukabadilisha hizi taarifa pamoja na kuweka logo ya shule pamoja na sign up ya mwalimu mkuu labda ambayo itaenda kwenye kila ripoti au mkuu wa shule. Kwa mfano hapa jina la shule ni Uhuru, tunaweza tukabadilisha jina la shule hapa tukasema labda Mwenge Secondary School na location ambayo ipo hiyo Mwenge. Then tunaweza tukafanyaje, tuka refresh, tutaona itabadilika hapa. Hii Uhuru ambayo tumeweka saizi Mwenge, tutaona inabadilika inakuwa Mwenge, inakuwa Mwenge, itabadilika tu, just a refreshment. Yeah, tunaweza tuka tayari imeshabadilika, tunaona saizi ni Mwenge Secondary School kama nilivyosema hapo. Tunaweza tukaja hapa kwenye results. Results tunaweza tukaona za term 1 au term 2. Term 1 ukibonyeza tunaona result iko ready na unaweza uka preview hapa. Na unaona tunaziona result kama hiyo hapo, lakini pia unaweza uka download hapo ukiwa kwenye results. Yes, unaweza uka download kwa kuprint hapo. Let's say to download, then tutakuja kuona, tuandike labda result form 4, tuweke hapa kwenye dashboard, then tutakuja kuona ya ina publish, itakamilika peji zote, basi itakuwa already. Yes, tunaweza tukaisubiri ya tayari tunaiona iko ready na data zote, na hii summary chini tutaiona iko ready. Tukienda kuangalia kwenye ile print tutaikuta iko tayari. Kwa result utaweza ku print tena result kwa term 2 the same, kama umejaza alama kule basi utaziona. Hapa kwenye file store unaweza ukastore file, ambapo kustore file hapa itakusaidia kufungua baadaye. Kwa mfano hapa nataka ni store labda hiyo result labda ni PDF to browse, labda tunataka tuitunze hiyo file, tumebonyeza result hapa form 4 ambayo tumeidownload size, then to open ya save ya tunaona tayari hii hapa imefanyaje, imekuwa registered, na unaweza ukaiopen hapa tukaona matokeo ambayo tumedownload haya hapa yako tayari kwa wanafunzi wote. Kwa hiyo hapa unakuwa umeinstall, hata kwa next time unaifungua. Unaweza ukasema new tena ukafungua nyingine, labda tupandishe labda hata picha, unaweza ukaja ukapandisha picha ukapandisha Excel, baadaye ukaweza kurejea. Mfano tupandishe hii picha hii, yes, tunaweza tuka open ya yes, tuka save, then tunasema hii ni nini, labda hii ni image, labda tuseme student image, whatever tu jina lolote ambalo utaipa, then unaweza ukafanyaje ukaisave tayari student image, na unaweza ukaiopen hapa. Kwa hiyo unaweza ukatunza tu mafaili mengi tu ambapo baadaye ukarejea hii ndio store ya nini, file storage au store, ambao unaweza ukana hapa ukarejea, kwa sababu kwenye kompyuta yetu kuna kuwaga na mambo mengi ambapo unaweza ukaulizwa labda taarifa fulani huijui itunza wapi. Kwa hiyo ukistore hapa itatunza linki ambayo hii linki itakuonesha ni wapi ambapo ulienda kufanyaje kuitunza. Hapa kwenye admin hapa ni as admin ambao administrator, watengenezaji wa mfumo wanaweza kaingia na kwenda kuseti baadhi ya vitu. Tuje kwenye report, report zitakuwa ziko tayari term 1, term 2 or printing all. Tutaangalia na term 1 zitakuwa ziko zote ziko tayari report za wanafunzi wote. Wanafunzi wote hata kama wako 100 unaweza uka preview tukaziangalia ripoti the way ambavyo zinatoka. Tunaona hapa mfano ripoti ya maendeleo ya mwanafunzi. Hizi taarifa unaweza hizi za juu unaweza ukaziedit kule kule kwenye setting. Kwa mfano hapa ni Mwenge Secondary School PO Box. Hizi zote utaziedit kule kwenye setting. Tunaona hapa marks hizo zinakuja hapo na nafasi labda hapa amekuwa 27 kati ya wanafunzi 60 akiwa na division 1 ya point 16 amepata wastani wa hii hapa sawa na daraja D.
Kwa wanafunzi wote zitatokea kwa namna hivi, na picha yake kama umeweka kwa mfumo huu unaweza ukaweka picha mfumo huu unaweza ukaweka picha au kana term 2 the same case itafunguka hivyo, na zenyewe tutaiprint then tutakuja tuiangalie. Hapa anasema all printing. Hapa go next. Hapa sasa all printing unaweza ukaprint data zote. Kwa mfano download Excel show names. Yaani unaweza ukadownload Excel ya kuonesha majina yote. Ukida hapa afu kaja kwenye Excel tuta download ile Excel ambayo mwanzo tulidownload. Kwa hiyo ni kimsingi cha kudownload taarifa zote. Kwa mfano hapa umedownload Excel ya majina. Hapa nasema download Excel max term 1, uta download kama tuli max term 2. Show paste names, hapa unaweza ukabonyeza hapa ukasema hapa uka paste names. Hapa tunaweza tuka paste kama umeandaa kwenye Excel, kama umeandaa majina kwenye Excel unaweza ukaja hapa na ukaongeza majina hapa kwa just ya nani hapo, basi utaona option ya paste kama umekopi kule unaweza uka highlight hapa hivi yote majina yote, then ukaja ukatafuta hii alama, then yeah, tunaona option ya paste kwa sababu hapa hatujakopi kule, ndio maana tunaona tu option ya kukopi. Kwa kama sehemu tumekopi, unaweza ukaona option ya kupaste, ambapo ukishaona option ya paste unaweza ukafanyaje, ukapaste. Kwa mfano hapo ukikopi, ambapo hapa tumekopi hizi data, unaweza ukaja hapa pap, tunaona show ya paste hapa. Kwa kama umeandaa kwenye Excel kwa mtindo huo ambapo tunaona, unaweza ukapaste tu majina hapa. Kwa hiyo tayari yatasoma majina. Hapa tunaona show paste max term 1 na max pia unaweza usiukaandike kama unazo kwenye Excel, ukaja ukafanyaje, ukazi paste tu hapa max, ukapaste the same kama hivyo tulivyoona hapo kwa highlight na kupaste. Unaweza uka highlight hata kwa hivi kwa column, then uka copy mfano hizi, then kama ni data za Excel ina maana umecopy, utaona option button utapaste. Ukisha paste tayari umemaliza. Kwa hiyo mfumo uko dynamic unaweza hapa unaweza uka show baadhi ya data na unaweza uka close. Ina vitu vingi lakini ukija kufanya iko very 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 smooth na iko very simple. Hapa tunaweza tukaona result term 1, unaweza ukaangalia result term 1 hapa kwa PDF au kwa kushow. Mfano kwa PDF ukibonyeza hapa tayari tunaweza tuka download ambazo tayari tusha download. Tuseme labda kwa kushow hiyo hiyo basi yatafunguka haya hapa ambayo tulikuwa na result term 2 the same case. Best 10 term 1 tunaweza tukashow hapa best 10 kama tunavyoona hapa best 10 ya wanafunzi wote, na tunaweza tukaidownload pia kwa kubonyeza hapa PDF best 10, tuseme best 10, best 10, best 10 tuiweke PDF kwa kudownload hapa, basi tunaweza tuka download tayari itakuwa downloaded. Tunaweza tukaja hapa, tunaweza tukaangalia best 10 download term 1 download SMS na zenyewe ziko tayari. Kwa mfano term 1 unaweza ukazishow au ukazidownload. Mfano show ya download in Excel, kwa sababu hizi SMS tunaweza kuzituma kwa Excel. Unaweza ukadownload hizi SMS kama tunavyoziona hizi hapa, habari maendeleo ya taaluma ya mwanao. Tunaona wanafunzi wote, kama umeweka na namba zao za simu, basi unaweza ukaenda ukazituma. Nafikiri hapa tuko familiar. Hapa unaweza ukadelete all data hapa, na maana ukibonyeza hapa then ukashow, na maana hapa unaweza ukaja baadaye ukazidelete data zote ili refresh back ianze upya, refresh back ianze upya. Kwa hiyo system yetu hatuja download tu report kwa ajili ya reference. Unaweza ukaja hapa ili tu download PDF report, alafu then tuje tuangalie all unaweza uka print kwa hata wanafunzi wako 1000, tuseme report labda term 1 tuiweke kwenye dashboard PDF yake, na yenyewe tunaona inahesabu zitaenda hadi zitakapokamilika zile idadi ambayo labda kama zipo 60, kwa mfano ziko 60, itaenda hapa itahesabu hadi 60, itakamilika, basi itamaliza. Kwa hata kama una wanafunzi 1000, just wewe ukishafanya hivyo utawait, itafunguka na itamaliza ripoti zote. Tuzisubiri hapa hapa zi preview zote 60, Tukate mfumo tuje tuangalie zile PDF ambazo za matokeo za ripoti za best 10 tulivyozidownload na zinavyoonekana mpaka sasa ziko 30. Kwa hiyo I think tunatumia muda kidogo, lakini mfumo uko very simple, very simple na ni rafiki. Tumeona una vitu ambavyo vingine viko unique ambavyo unaweza usivipate mahala pengine. Imefika 50, tusubiri tu kidogo ili tuje tuzione zote kwa pamoja. Iko ina publish. Yes, hizo 60 zimekamilika tayari. Kwa hapa tayari umemaliza, tunaweza tuka close then tuka log out mfumo wetu. Tunaweza tuka log out kwa sababu tumeshauona hapa menu, tunaweza tukaona tuka log out hapa. Yes, tap, tukaja tukaangalia hapa, tuanze na result report hapa term 1, hizo ziko zote 60 zote. Kwa hiyo ni just wewe kufanyaje, kwenda kuziprint tu zote, na ambayo umemwekea picha tunaona na picha, ambaye hana picha tunaona kama huyu tumemwekea picha, na ambao hawana picha. Kwa hiyo ripoti zote zinakuwa ziko tayari. Na best 10 hizi hapa za masomo yote zinakuwa ziko tayari, best 10 just a PDF ambayo inaonyesha wote wote tu 10 bora, just a PDF. Tukiangalia results ambayo tulisema result from 4 hii hapa tunaiona hii hapa ambayo itaonyesha summaries ya mfano absent iko mmoja na tunaona hapa na nafasi zao kama tumeweka concatenate hapa kama hivyo concatenate, lakini mwisho kuna hii sum up ambayo inaonyesha summary kama nectar format. Just tushaweka PDF, just kuiprint na kuibandika. Asante na karibu DB Tech kwa mifumo mbalimbali.